Ebana, ladies and gentlemen, boys and girls, kutokea 255 Kigamboni, hii ni Nyundo TV. Unasikiliza right now kwa spika zako na kwa ngoma za masikio yako right now. Au sio bana? Kama tunavyoelewa sisi ni kwamba Watanzania ni watu fulani hivi ambao wanaweza wakaamua wakakupa kiki ukajulikana, ukapata deals, ukapata shows na nini na vitu kama hizo. Na pia Watanzania ni watu fulani hivi ambao wanaweza wakaamua wakusahau au wakuzime kutokana labda na vitu fulani hivi na nini na vitu kama hizo. And then pia Watanzania ni watu fulani hivi ambao wanaenda na trend. Au sio bana? Wanaenda na trend kwamba sasa hivi ana trend huyu, sasa hivi ana trend huyu, sasa hivi ana trend huyu. Au sio? Ndio kama ilivyokuwa Tanzania. Au sio? Ilitokea mshikaji mmoja hivi ambaye alikuja kwa kiki ya kufanana na msanii wa WCB Harmonize, au unaweza kumuita Rajabu, au sio bana? Yeye mshikaji alikuwa anajiita Harmorapa na alitrend kinoma noma, design kama aliwadisi WCB, design kama alitoa ngoma za kuwadisi watu kama kina Mose Iyobo na nini na vitu kama hizo. And then baada ya hapo alikuja mshikaji fulani hivi ambaye yeye alikuwa anakwambia design kama 900 itapendeza, alikuwa anaitwa Dr. Shika, ambaye yeye alienda kwenye mnada na design kama akataka kununua nyumba, and then akasema kwamba 900 itapendeza, design kama wanakuja kugundua ni kwamba mshikaji alikuwa hana mtonyo, na design kama vile pia akili zake kama design kama zilikuwa sijaelewa elewa, lakini ndo design kama hivyo. Lakini pia baada ya hapo amekuja mshikaji fulani ambaye naye ametrend kinoma noma, anaitwa Pierre, au sio? Na clip zake ambazo zimepostiwa na wasanii wa ndani na nje ya nchi, design kama amepata tu wa ndani na nje ya nchi, unaweza kumuita Pierre, au sio? Pierre bana amekuja na style yake moja, anakwambia design kama mama ai nakufa, design kama hivyo. Lakini ile issue imetrend kinoma noma, design kama imeonekana kama wasanii wa WCB Rayvanny na Diamond pia wameitumia kwenye ngoma yao, design kama kiki na nini na vitu kama hizo. Umeona pia bila kusahau mshikaji mmoja ambaye ni baba wa Diamond Platnumz right now ndo ana trend kinoma noma baada ya kushirikishwa nyimbo moja na Sungu la Matope, design kama nyimbo ameua kinoma noma, au sio bana? Design kama watu wanasema kwamba huyu mshikaji kaletwa na WCB ili mradi labda design kama kumuua Pierre hivi, design kama Pierre yeye yeah, ameonekana Pierre ni mtu fulani anayesapotiwa na watu fulani hivi ambao wako Team Kiba. Sasa anaonekana kama Team Diamond vile wameamua pia kumleta babake Diamond Platnumz kama design kama kumzima fulani kiki na vitu kama hizo, kwa sababu inavyo siku za nyuma kwamba ilikuwa inasemekana kwamba mshikaji alikuwa na bifu na Diamond Platnumz na nini na vitu kama hizo, kutokana na malezi alio wanasema kwamba hakumlea na nini na vitu kama hizo. So ikasemekana kwamba mzee hana mahusiano mazuri na watu wa WCB, au sio? So right now juzi kati wakiwa Oman Muscat, DJ wa Diamond Platnumz official DJ Romy Jones ameposti clip akiwa design kama anagonga ngoma ya babake Diamond Platnumz akiwa Oman, design kama ika trend kinoma noma, design kama watu wengi wamedondosha wino pale na nini na vitu kama hizo. Pia bila kusahau watu kibao wameposti clip kama hiyo wanaohusiana na WCB na nini, design kama kumpongeza Romy Jones na nini na vitu kama hizo. Sasa tunahitaji udondoshe comment yako hapo Nyundo TV ili mradi tujue kama je, hii ni kiki au hii ni design kama wamekuja kumuua Konki Fire na nini na vitu kama hizo, au sio? Au hii ni ile kama ya Dudubai imekuja na ikazima design kama hivyo, au sio? Usisahau kusubscribe hapo chini and then kubonyeza alama ya kikengele ili mradi kwa unapata zile taarifa zetu pindi tu tunakapoziposti, au sio bana? Hii ni Nyundo TV kutokea 255 Kigamboni.